But right about now, niko very excited to introduce my guest for today. Wanamuitanga the only MC with an LLB. What's up, my bro?
One time, two time, short time. Niko fresh kabisa.
Yes, sir.
The only MC with an LLB, ukipenda naitwa Kibunjah ama Baba LK.
Yes, sir. Welcome to Mombasa. Welcome to Swahilipot FM. Unasemaje?
Asante sana, napenda studio zenyu.
Yes, sir.
Napenda mahali mko located. Ni kama nikikuja Mombasa nitakuwa nakuja tu kuwasalimia hata kama si interview.
Aya. Na tumekupata mara ya kwanza, sasa inamaanisha we ni recurrent, we ni mwenyeji sasa.
Yes.
So karibu Mombasa, unajua weather haijatusamea kidogo.
Iko sawa actually.
Najua ulikuwa umekujia beach, umekujia jua.
Ah, ukikuja kazi hakuna beach. Unakuja tu, ukikuja kazi umekuja kazi. Tumejaribu kwenda beach, tumejaribu lakini wapi?
Itabidi umengoja mpaka saa tu. Welcome, my bro.
Itabidi. Yes.
Talk to me.
Nimefurahi. I'm happy to be here. Thank you for the invite.
Yes, sir.
Yeah, ready for the show.
Yes, sir.
Tusikie nini umenipangia.
Ambia watu wangu we ni nani, unafanya nini, nini imeku.
So mi naitwa Kibunjah.
Yes, sir.
I'm an MC, event host, event organizer, husband to one wife, father to one child that I know of.
Yes. Eh? Unasema hujapanda mbegu kwingine.
Nimesema I know one.
One.
I know one. So father to one child that I know of.
Yes. Welcome, bana.
Yeah, so basically that's me.
Yes, sir.
Yes.
And what is it that you do for why what is it that you do for a living? And
So I MC for a living full time.
yes.
It's not the main thing that earns me money, but ndio uonekane unafanya kazi ni MC.
Yes, sir.
But basically I'm a farmer.
Yeah. Oh, nice, nice.
Yeah.
Tell us a bit about that. Hey, umenishtua hapo. Umenithrow.
Mi ni mkulima.
Yeah.
I call it my main hustle because I'm really passionate about farming.
Yeah. Yes.
I've tried. I want to go into dairy farming. Nimejaribu vitunguu, nimejaribu viazi, nimefanya carrots. But sasa nataka kuingia dairy farming 'cause iko na less moving parts.
Yeah.
Hizi zingine kuna mafertilizer. Hiyo ng'ombe kishakula nyasi na uidunge dawa za minyoo, ni maziwa tu kuuza.
Ah, iko sawa. Eh.
So I'm looking into dairy farming na goats.
Yes, sir.
Yeah.
Eh, hapo umenichanua. Mimi kama Josh nitasema pia mimi. Wacha nitafute kashamba.
Tafuta kama leo ungeuza mbuzi nyingi sana.
Ah, yeah. Umecheki? Ah, nice, nice. Let's talk about the only MC with an LLB. Talk to me about that, my bro.
Yes. So those who don't know LLB, LLB inamaanisha Legum Baccalaureus, which is a bachelor in laws.
Ngoja, hebu rudia hiyo. Imesound kama Kiluhya.
It's Latin.
Hey, okay.
Legum Baccalaureus.
Yes.
Yeah, so it's a bachelor in laws. So I studied law in campus, went to Kenya School of Law, but I earned my living from MCing.
Yeah. Yes.
So I decided, see, I combine both things. I became the only MC with an LLB.
With an LLB.
Of course, I'm not the only one with an LLB. It's just that mi nilichukua title mapema. Hao hawakuchukua.
Yeah. First come, first serve. I see.
First come, first serve. Yeah.
Yeah, but that's crazy how we know of so many creatives who this was not like their primary profession, like what they were trying to study to. So talk to me about how did the switch up come about?
Actually, I started MCing by accident.
Really?
Mtu tu aliona tu jamaa akona kiherehere anaruka sana, kuja UMC Youth Church Service.
Ah, yeah.
Then it was called NPC. Now it's CITAM.
Oh, nice.
So that's where my journey began. Nikaona hii kitu ni interesting, but then I joined campus thereafter.
Yeah.
In campus, funny thing, sikuwa MC hata siku moja. But outside of campus nilikuwa napewa jobs hapa na pale na MC.
Yeah.
At the same time nilikuwa na dance, nilikuwa sakata.
Oh, nice. We are going to talk about that by the
So dancing used to earn me my upkeep.
Yeah.
Because my dad was very, alikuwa na retire in like 2 years. So I was in first, second year.
Oh, nice. Okay. Yeah.
Third year, fourth year hapo ndo alikuwa na retire. So akaniambia, "Boss, lazima uanze kujipanga ujue."
Anze kuhustle.
So that's what gave me my upkeep, and I thank him every day kunirusha hivyo kwa dunia, yani ile design ya fikiria saa zingine inaweza kataa kuingiana, so we fikiria kitu inaweza ku sustain.
Yeah. Yeah. Inaweza. Yeah.
We fought a lot, juu alikuwa ni kama na concentrate huko sana.
True.
So that's how it happened. And from then sijawai look back. I took a break in 2015, nikamanage wasanii hapa na pale.
Yeah. Yeah.
Then 2016 nikaingia Kenya School of Law.
Ah, amazing, amazing.